Hapa kinachoendelea bwana Vunja Bei alitangaza kwamba jezi hamna, lakini kinachoendelea sasa hivi watu wanakuja na jezi watuuzia 200,000, 150,000. Sasa hizo hela tunatoa wapi? Akati alikuwa akatangaza jezi hamna. Na kwa nini ifanye hivyo?
Wanakuita nani mzee?
Wananiita Joseph Boniface.
Mtokea wapi?
Nimetokea Gongo la Mboto. Nimekuja mpaka huku, nimelala kuanzia jana kwa mkia leo.
Hapa tangu saa
Na sio huyu tu, na sio huyu tu, ngoja nimsaidie kidogo.
Ndio.
Hapa kilicho amekuja defender hii, hawa askari hawa wana hekima sana, wamekuja hapa hawakutaka kupiga bomu ya machozi wala kumzuru mtu. Wakauliza utaratibu. Tumewaelekeza, wakampigia Fred Vunjabei. Baada ya kumpigia hapokei simu. Fred hapokei simu. Nini maana yake? Anatudharau sisi. Hata askari mwenyewe akasema hii haingii akilini. Yeye hizo nguo hizo sio zake, ni za kwetu sisi. Yeye pesa ndio yake. Sisi tuna pesa. Tunataka nguo tuvae, tunataka jezi. Sisi ndio mashabiki. Sisi, umenielewa kamanda?
Ngoja ngoja ngoja, sawa, nimekusikia.
Naomba nimalize.
Ngoja, ndio.
Sisi kama sisi, unanielewa, wote hapa tuna tiketi za kwenda taifa. Lakini hatuwezi kwenda taifa. Hatuwezi kwenda taifa.
Sasa yeye angetuambia kama jezi hamna, kwa nini katutangazia jezi zipo?
Umenielewa?
Alafu anakataa kutupa na uzia watu. Angetuambia jezi hamna, tangu juzi tupo.
Sisi hatuendi taifa, hatuendi taifa, hatuendi taifa mpaka tupate jezi.
Sasa tunakwenda taifa tutaangalia nini? Yeye katuambia jezi zipo tangu jana. Tunalala matanga hapa.